Pam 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 pam. Oi.
Nani? Haya. Ha.
Eh.
Mama yangu.
Shikamoo mzee.
Kutoka mlango mpaka unapiga hodi kwenye komo langu la kichwa.
Ah, samahani
Mara basi bila samani baba. Wewe msaidie nini?
baba, mwana samahani, kilichonileta mimi hapa, shida yangu kubwa ni chumba. Kuna juzi nilipita nikaona kuna tangazo hapo.
Ndio.
Limeandikwa kwamba kuna chumba kinapangishwa. Sasa leo mimi nashangaa tangazo sijaelewa, na nikabidi nije mwenyewe front mpaka hapa. Ili mzee, kama inawezekana nisaidie chumba nihamie hapa.
Ndio.
Mimi na shida ya chumba.
Chumba kipo. Lakini kina masharti. Na masharti yenyewe, la kwanza, mtu mlevi simtaki. Kuvuta sigara hapa marufuku. Unasikia bwana? Kufungua redio mwisho taarifa habari baba hapa.
Mama yangu.
Makundi makundi mimi siyataki.
Marafiki hao.
Wanawake wanaingia wanatoka sitaki mimi hapa nyumbani kwangu.
Baba, mbona vyote hivyo masharti yako mazito?
Mara umerudi umechelewa unaruka ukuta, mimi nitakupiga risasi mimi na bunduki ndani, itakuwa matatizo. Alafu nataka mtu anakuja mapema tu saa 3 tuna nyumba tunalala. Sasa kama utaweza wewe baba, hiyo nyumba ipo. Na kodi yangu nataka kodi ya mwaka mzima. Na kwa mkataba unajaza, maana ukiniudhi unaondoka.
Sasa mzee, katika hizo masharti yako wewe unaonaje ukiyaweka hayo yote haya mengine haya, lakini hili swala la pombe hili uliache pale pale.
Mimi sinywi pombe. Na wala sitaki kusikia. Sasa wewe nikupangishe mlevi hapa, tunakaa mlevi, maana piga nyani nyani.
Mimi naomba nifanye, mimi nitajitahidi kubadilika, hivyo vitu vyote nitavifuatilia.
Mazingira mimi na mtu mlevi hana mazingira mazuri.
Pombe, kwa hiyo pombe niache, sio?
Pombe unawacha, halafu unataka mazingira mazuri. Maana kwa kuacha pombe utakuwa na mazingira mabaya. Utakuwa jisaidia chooni ovyo ovyo na mwaga mwaga tu kideki tu wenzako wapangaji.
Lakini sio utanipa muda kidogo wa kujifikiria ili niache taratibu taratibu, nipunguze idadi. Naomba mzee unipe muda nipunguze.
Ila tena
Pombe naweza kuwa nakunywa sasa hivi nianze 3 kwa siku labda mpaka taratibu taratibu 2.
mpaka moja mpaka unawacha mwanangu. Si kweli kweli. Lakini sasa kwa nini mazoezi yote yafanyie huko unakokaa huko unakokaa sasa hivi? Ukija hapo huko kamili. Kama ngumu chuma mna.
Okay mzee, kwa sababu mimi na shida ya chumba, mimi naona kama vipi haya masuala ya pombe sijui nini. Wewe mpumzike. Mzee naondoka. Lakini nita
Safi kabisa. Na kuchukulia fomu. Na fomu za kujaza pia.
ama tatizo. Kwa hiyo mzee.
Nimesahau kweli. Chumba shilingi 20,000 kodi. Mara 12 240,000 unalipa kesh ni mwaka mzima.
Mimi nashangaa.
Nataka kodi ya mwaka baba. Ni 20 20 mara 12.
Tunaondoka bila hata.
240,000.
Mimi nakupa leo advance.
Leo leo. Unayo?
Advance.
Unayo pesa?
Ninayo advance.
Nakuchukulia. Sasa sikia, nakuchukulia mimi fomu yako.
Naam. Ndio.
Kama kwenye tatizo la pombe utakupiga kama mbili za tosha.
Au sio?
Pia nyingi baba.
Kumbe hela nazo zinalewesha. Yaani kidogo imenibana.
Kubwa wewe. Baba.
Ayo, namna nini kidogo mzee nimebanwa.
Ah. La haula wala quwwata. Wewe. Pia.
Umeshaleta mkataba.
Umebana lakini hapa sipo baba. Kubana sawa msikatai, lakini hapa sipo. Hapa hii ni sehemu ya nyumba yangu hapa. Kila siku nauliza nani anakojoa hapa, pameoza hapa mpaka ukuta umeanguka. Kumbe ni wewe.
Mbona mimi mbona mzee mimi maeneo yangu haya kila siku nikitoka kwenye baba mzee lingine no?
Unaniangushia ukuta. Ah, hujashuka hapa
Wamejificha hapa juu usiku hapa hamna kukokota.
eh?
Miaka
Unakojoa tu kuna zako.
maeneo yetu hayo mzee, vitu kawaida.
Ndio maana nilikuwa natafuta nani anajisaidia hapa, kumbe ni wewe baba eh? Siku nyingi unajisaidia hapa eh?
Kama miaka 3 wanakuja hapa.
Ah! Wasaidie na zako.
Sio kama mzee.
Nimejenga huo mara tatu kwa sababu ya hisi huwa matofali na yayuka, kumbe ni wewe.
Kwa sababu sasa hivi nitakuwa mpangaji
Chumba hamna pumbavu, chumba hamna.
mzee.
Sitaki, sitaki, sitaki. Tena leo tulifuata tushtaki sasa. Sitaki. Unaniangushia huko mikojo hapo nini?
Mwe huwe.
Sasa hivi si nitajirekebisha basi.
Sasa kurekebisha kumbe miaka mitatu mizima tulikuwa unaangushia mbavu. Ndio maana pale pananuka asidi.
Sasa
Hapo pananuka amonia kumbe ni wewe.
baba.
Sitaki. Nini?
Wewe kitu kimoja.
Hapa sema.
Nini bwana? Kama vipi? Nakuongezea hata hela basi hivi kwa sababu na mimi nyumbani mwako kule nitaahirisha sasa hivi sitakuwa napatumia tena.
Unaona kujelea?
Atakuwa ndani.
Wewe mwewe mpumbavu wewe. Kuja kujelea ndani? Wewe mwewe sana. Kijana. Mbona unatafuta? Wewe unatafuta? Mwewe.
Baba alikuwa kabondia zamani.
Unaona bahati kweli? Mimi chezea ingine mimi nazijua mambo ya jab jab zile. Hapa kata nini? Nikichukua gari ya kukataa naona kuna chini na nimeua.
Muue nani? Kumbe naye muoga. Ukianzisha ugomvi ujue kupigwa.
Subiri. Wow!
Nadhani nyingi.
Mama ntilie. Wewe mama ntilie. Wewe.
Nakwambia hivi, taadab nafsi.
Ha.
Taadab nafsi, ukiingia hapo ingia na adabu yako. Mimi mama.
Amina unahitaji mama ntilie.
Kakae kule bwana, kaa kule. Mama mimi. Hapa na baba ntilie, kakae.
Sasa ndio nini wewe?
Twende bwana, utamzoea yule mama yenu ni yule sio yule. Mimi sasa hivi nimekuja mimi mwenye nganga kinoma. Sema nataka nini?
Unajua sikiliza, mimi nishazoea, mimi nakunywa sana hapa chai. Umeelewa? Shamzoea ile mama. Ana huduma yake nzuri.
Ah?
Huduma zake nzuri.
Eh.
Tunafurahi.
Memzoea sana eh?
Ala?
Sasa niko mimi. Nataka chai au hutaki chai?
Basi kwa sababu nina njaa nipe chai na chapati.
Chapati ngapi?
Moja.
Na chai moja. Ah, hela mbele.
Tatizo unafikiri hela wewe? Wewe unapenda hela eh? Eh?
Wewe kama mjini hapa anapenda makofi nani?
Wewe.
Sasa cheche baki.
Inabaki change.
Unapata chapati zako na chai yako, sawa?
Ah, haya. Mbona unanifusi?
Ha?
Endelea bwana.
Hapa bwana mimi hapa ni ngangari tu. Ukutana baba tilie basi, mama tilie kuna.
Ah.
Subiri chai yako, nikupe chai yako.
Wewe mama ntilie. Mama ntilie.
Jina vijana jina amelikataa.
Utaribu dungu, utaribu.
Halo mama ntilie.
Njoo njoo.
Wewe mama.
Wey, come on, njoo huku.
Leta chai hapa ji mama tehete hapa unanichoesha.
Niko baba ntilie leo, njoo.
Eh?
Njoo kaa sema unataka nini bwana? Baba ntilie leo niko.
Ah, yule mwanamke upo kweli?
Mama leo kaka ana dharura.
Eh?
Mama yenu ana dharura mwezi mzima nitakuwa niko mimi.
Ah, ndo kweli. Eh.
Kaa karibu baba, karibu.
Chai.
Haya, leta hapa kama ni hivyo. Eh, kama ni hivyo, kama ni hivyo.
Lipa kwanza, chai lipa kwanza.
Nipe kwanza kivipi sasa?
Ndio utaratibu.
Ndio utaratibu hapo, unalipa kwanza unapata chakula.
Oh. Utaratibu huo umeanza wapi? Mbona wakati huko mama utaratibu huo kwa hamna?
Ni utaratibu wangu, umekula sawa, umecheza nazo dansi sawa sawa. Lipa.
Eh. Mwanangu sasa hapa tunapoelekea. Hata sisi tumezoea hapa tunamkuta mama ntilie huyu hapa anatihudumia, tunakula naye safi, anatichekea muda wote, tukitoka hapo tunalipa.
Ah?
Wewe unakaa unatetea ukauli.
Kwa mimi siwezi kucheka. Tayari hapo.
Na mengine hapo.
Eh.
Afu kiwango kidogo eh?
Afu chapati zenyewe mbona hizo kazipunguza sana hizo?
Kasi D.
Au mzee anauza mbichi, mbona na hii kuchukua hela sana huyu?
Wewe angalia CD yenyewe.
Hey!
Imeisha. Zile za kusugua zile chochote.
Kila neno moja lenye kashfa nakata 300.
Jadi
Sema CD 300, sema nini?
Eh? Mimi Sijaongea.
Chai ya maziwa ya rangi.
Nimiminie.
Eh? Mbona kumbe huku maziwa?
Mbona mzee uchangamke wewe?
Chai mna mimi na wenyewe kwa sababu yenu. Nataka chapati ngapi?
Chapati namba 2. Ole wako unataka itakuwa ngumu kama ujamaa utakula mwenyewe. Umenisikia wewe mama wewe? Eti wewe mama, wewe nani?
Nakata 500 ya kuleta mambo.
Ha. Wewe mzee. Wewe umeniuzia chapati au sahani ya kujipepea namna umekanda na nini au umetwanga twanga na mchi?
Hiyo karaha.
Eh?
Nakukata shilingi 2000.
Mbona kwanza umeng'ang'ania kila kitu, mtu ukiambiwa unakata unakata. Sasa mtu usiambiwe makosa yako au tatizo nini?
Hapa hakuna shamba la ngano kama tengeneza ngano mwenyewe. Hii biashara. Unaelewa? Natengeneza kwa standard nipate faida na mimi.
Au kwako mteja hofa.
Mimi kwangu mteja mpumbavu. Nimekaa kwa maana maalum na hesabu vikombe. Sio mnakunywa kama pana tenki. Mtu akivunja chupa kwake.
Sasa mzee hii chapati wewe.
Unga amenunua kwa pesa. Sukari amenunua kwa pesa. Sio kutengeneza chapati nzito kama godoro ule ushibe. Hii ni biashara.
Kwa hapa nimekuja hapa nimetoa mawe sijatoa pesa.
Utajaza kama kama.
Au wewe umeikanda na gundi, mbona imekakamana namna hiyo wewe?
Halafu na karaa sina nakata. Nakata 1000 maneno yako karaa. Kwa sababu 500 nakata.
Yaishe. Haya ndo matatizo, unazeeka hujafanya maendeleo yoyote.
Mno.
Matokeo yake unakuja kweli
Unakaa kwa wazazi.
Na
Unakaa kwa wazazi.
kuelewa uchumi. Umri huo unakaa kwa wazazi unategemea nini?
maneno karaa hiyo ulinipa sasa hivi nakwambia nakata 1000. 3000 shakata hiyo. Mimi nakaa kwa wazazi nakata 1000. Mimi sasa sifanyi chochote. Vipi? Sukari nyingi?
Sukari nyingi. Sukari nyingi zinatoka wapi? Wewe mzee unaniulia chai, unaniulia kifungu.
Wewe. Awe mdomo wako una ladha.
Sina hata wapi?
Kausha.
Chai haina sukari, mimi nakunywaje? Mimi nimekuja kunywa chai, nimekuja kunywa kahawa.
Chai hii ni kiwango.
Au hujapiga mswaki?
Chai imewekwa katika kiwango. Sukari humo.
Wewe siongee na usiseme sijapiga mswaki, onja chai hiyo uone.
Unaweza kuwa mdomo wako una ladha.
Wewe umeonja hii chai umeona vizuri?
Kausha, mimi nakwambia.
Sasa mzee mbona niulia chai kigungu? Mimi nimekuja hapa kunywa chai au kunywa kahawa?
Nakwambia hii chai sukari imepimwa ni standard.
Hamna kabisa standard wapi?
Unataka kunywa chai kunywa, unataka kunywa chai cheza na dance.
Mkubwa. Kweli.
Yeye namna sukari.
Ah bwana.
So hapa sio mtibwa kina baba.
Unakausha tu.
Ah bwana.
Na namba chenchi yangu.
Change sitoi mpaka moshe vyombo.
Ha, we.
Eh?
Taratibu za hapo unakula kama ni chapati, ni ugali, ni wali, unaosha vyombo vyako kwa sabuni na visafisha vizuri na vikausha viweka pale.
Mimi siwezi, mimi siwezi.
Utaweza hoteli. Sasa nani dada hapa
Hata
wewe mwaka nini dada ile kuosha vyombo nani?
kwa hiyo umefungua hoteli kutokomesha, umefungua hoteli kufanya nini?
Hii inaitwa Ngangari Hotel, Ngangari Hotel.
We. Hizo tabia za nyumbani. Wewe mimi kuniletea mimi. Mimi siwezi.
Wewe mzee, mambo unayotafuta kwa mgahawa wako utang'oka meno siku zote.
Wewe haya, kwa mfano wife anakuta mimi naosha vyombo, atanielewaje? Sijui mimi nimeolewa.
Atajua wewe unajali mambo safi.
Wewe usibege. Mimi janja lazima mimi bado niende nayo nyumbani. Nikimaliza kula nimshe aleta.
Wewe ondoka vyombo vyangu ondoka.
Siwezi mimi nakwambia siwezi.
Subutu ondoka navyo unakuwa navyo.
Ah, tuona subutu nini? Mimi nakaza eh. Si taratibu hiyo. Mimi mbishi.
Wewe kijana,
Wewe unadharau sana mteja.
Naomba change yangu.
kijana, kijana. Ngoja wewe.
Naomba change yangu. Naomba change yangu. Yule na mimi nduzo.
Wewe. Wewe.
Naomba change yangu mzee.
Rudisha vyombo, rudisha vyombo.
Nakutoa wewe.
Nakwambia rudisha vyombo. Rudisha pumbavu wewe, mwewe.
Wewe mzee, wewe mama ndiye.
Kosa nyingine ndio nakata zote sasa hivi.
Eh?
Nakata zote pate kuna uchungu.
Sasa mzee mtu sichapie, tumezoea kumkuta mama ntilie hapa bwana.
Na
Sasa mzee, haya matairi yako yanaenda kafunga kwenye gari. Mimi nataka kulia chapati kazi, nataka kung'oa meno, mimi siwezi kabisa.
sawa, lakini vyombo unaosha.
Eh?
Vyombo unaosha.
Nioshe vyombo umenioa mimi?
Unaosha vyombo.
Umenioa? Umenihaji?
Hapa vyombo utaosha.
Ah, wewe ustahabu sijawahi kuona. Ustahabu gani huu?
Huo ndio ustaarabu uliopo hapa, unaosha vyombo, unaosha vyombo.
Tembea kote kwa mama ntilie huko kote sijawahi kuona mtu mteja eti anakuja sehemu anakunywa chai, anakula chakula cha mchana kimaliza hapo aoshe vyombo, ndio huduma gani?
Tulikwisha panga taratibu, unaosha vyombo ndio unaondoka.
Ulipanga na nani?
Nani siwaambie hapa?
Toka lini ratiba hizo? Mimi sijawahi kuona mgahawa wote hapa Tanzania au sehemu yote kwamba unamkuta mtu anakula baada hapo anaosha vyombo. Ina maana unatufundisha maisha sisi.
Hapa ndo mara kwanza ni ratiba yangu mpya. Unaosha vyombo mtu, halafu kwa sabuni alafu unavikausha na taulo, unaweka pale unakabidhi.
Alafu nalipa hela au unaondoka?
Unalipa hela pia unalipa.
Ah, nipe change yangu niondoke.
Sitoi change.
Eh?
Umeosha vyombo?
Ah.
Ah!
Utakuja polisi.
Wewe. Ah!
Unanichukulia poa mimi?
Ah!
Unanichukulia poa? Mimi nikuosha vyombo.
Gondo. Utaratibu kale kuja katibu.
Kama kazi za kina mama mliweni acheni, unakuja mtu mzima kama una nini?
Utaratibu nakwambia hivi. Utaratibu Gondo. Gondo nitakugeuza kondoo sasa hivi.
Hata unigeuze hadi mimi sitaki.
Au kufanyie mambo vitu vyenu machupa ya chai hayo mji mzima mpaka wafa. Kumba rudisha vyombo. Wewe. Rudisha vyombo. Rudisha. Gondo, Gondo.
Nani udi? Nani udi? Achana na mimi, utaniletea hela yangu siku utakayojisikia. Tuone utauza nini kama hujapanga maji hapo waulie watu. Unaja kufanya shughuli zako huko
Ah, mimi natoa siku 7 pumbavu.
wenyewe.
Mimi sikubali mimi.
Tulia, tulia nakwambia usikwende. Mjumbe.
Sikubali mimi.
Mjumbe. Hodi baba.
Karibu.
Kaa. Kaa.
Shikamoo.
Mara.
Mjumbe, sisi tumekuja bwana.
Wewe njoo kae.
Njoo kaa huko.
Wamshtaki sika kwa kimbia kwa sababu. Ah.
Kuja nyumbani.
Wewe. Wewe. Eh. Sawa mjumbe.
Shikamoo.
Mara.
Samahani mjumbe sana kwa kukujia hapa ghafla.
Ndio.
Weka maneno yako chini. Tumekuja hapa mzee. Kuna matatizo yametokea baina yangu mimi na ndugu yangu hapa.
Ndugu yako eh? Ah, tatizo gani?
Leo asubuhi tumedamka, nikampa shilingi 40,000. Chukua ndugu yangu nenda kanunue mbuzi ili tuweze kuja kesho, kuna birthday ya mdogo wetu mwingine tuende kumfanyia timchinje mbuzi. Umeelewa? Kwenda huko sijui kakutana na lofa gani mwenzie ambaye anajuana. Anakuja analetea eti huyu ndo mbuzi mimi ambaye ameuliwa. Huyu mbuzi huyu.
Edi mjumbe.
Au kwa shilingi ngapi ndugu yako?
Hivi unipa shilingi ngapi?
Mama yangu.
Nitakukumbusha kwa makofi.
Samahani. Yaani sio mbuzi kweli.
Mbona hana pembe?
Eh? Zidota.
Sasa umesikia mbegu za mahindi?
Eh. Zidota pepe.
Umesikia mbegu za mahindi?
Huyu si mbwa. Huyu ni 50 rasi 50 majeruhi. Huyu mbwa bwana.
Eh?
Huyu ni mbwa mbuzi huyu.
Sasa ni mbwa kivipi wakati mimi nimemwambia mbuzi?
Sasa huyu ana pembe huyu? Ana pembe.
Eh? Hii ni mbuzi.
Alokuzaa nani?
Eh?
Nani kakuuzia huyu?
Kajamaa fulani hivi.
Nani?
Nani?
Kajamaa fulani kafupi kina rasta Edi Eriki.
Ah.
Kina nywele.
Sasa ukakuuzia usiku mchana.
Edi ulituma ni saa ngapi Edi? Edi kaka.
Eh?
Ulituma saa ngapi?
Ina maana hata siku nazipoteza. Wewe usijifanye uso wako na matege. Umeuliwa hii rangi ukaona umeuliwa mbuzi kumbe mbwa. Safari utanikoma. Mbwa gani, mbuzi gani anamkia kama nyaya ya umeme? Mbuzi gani?
We, hapo imenihangaisha njiani, ilikuwa inabweka njiani.
Inabaka vipi?
Haya mbuzi anabweka.
Edi njiani.
Sasa huyu si mbwa huyo?
Ni mbwa.
Huyu si mzima huyo kwa 50 rasi 50 majeruhi. Ndugu yako?
Eh?
Ndugu yako.
Bwana we ndugu yangu hivyo hivyo ghafla tu. Unafikia hata mbele za watu utasema una ndugu, ndugu ndo huyu. Ndugu ajue hata wanyama wakoje.
Uweza kuuziwa bata akamboa kuku.
Lakini mbona yule amesema ni mbuzi edi?
Wewe una akili. Alafu wewe mjumbe, usinichoshe tusikuchoshe.
Eh?
Ndio.
Mmekuja kushtaki ili ujue tatizo alofanya ndugu yangu, ili ukisikia hata amekufa ujue kitendo hicho nitendea mimi sijakipenda hata siku moja. Kuna mbuzi gani uko hivi?
Mjumbe, edi.
Mbuzi gani uko hivi?
Nashangaa mimi.
Eh? Mbuzi gani?
We mjumbe.
Mbuzi unanita naita
Kitu kidume hiki.
eh? Kama kidume nitalala nacho huyu.
Sio kidume ni mbuzi. Eh.
Unaona?
Ah, mtukunde na.
Haya twende.
Wewe sikai hapa
Mjumbe nibaki eti.
Twende kanionyesha alokuuzia.
hapa ubaki hapo.
Naomba nibaki eti.
Wewe.
Hapa sitaki.
Nibaki kwa mjumbe, kuna usalama hapa eti.
Huyu
Kutoka mjumbe, kutoka mjumbe.
Eh. Hapa ndio kuna usalama.
Nyanyuka.
ondoa ndugu wako. Huyu ni 50 rasi 50 majeruhi.
Mjumbe, eh. Naomba nibaki tu, nibaki eti mjumbe.
Unaona? Wewe, huyo
Nibaki tu mjumbe.
Ubaki wapi? Nenda.
ananiambia tu huyo mbwa huyu. Mbuzi huyu, mbuzi gani analia wao wao.
Mjumbe anasema nibaki wewe.
Ondoka naye bwana.
Eh?
Nenda. Hapa mna hapa kai.
Aenda na mbuzi, baki tu na mbuzi eti.
Wewe.
Wewe.
Eh?
Unanihaona hayo. Nimekwambia twende kwa mtu alokuuzia mbuzi wako huyu.
Mjumbe ataniua huyu nyumbani.
Alafu mje mniambie huyu mbuzi, nyinyi mnamtania kweli.
Mjumbe, mjumbe.
Analia wao.
Mjumbe jibage.
Wewe watu wapumbavu wanaambia wewe
Mjumbe. Ananiumiza nyumbani huyu mjumbe ni baki mimi.
jamaa. Mtoa kisafisho cha ugali. Deki nataka deki.
Haya nini? Haya semaje? Haya semaje?
Wewe unataka deki.
Au sio unasafisha ofisi yako tu.
Hivi wewe mzee umezeeka.
Ngoja ngoja ngoja. Hiyo unasafisha ofisi yako pa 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 unaondoka. Alafu pale ndani ampige deki kwa nini?
Unajua wewe mzee unaongea block. Si ndio? Sasa wewe unataka unisafishe nini?
Ah, ndio unajifanya wajuaji. Mimi nataka pale
Mimi unajua simuelewi.
Eh?
deki.
Maana ananiambia tupige deki, tupige deki. Wewe unataka tukuweke nini?
Pige deki.
Wewe ndio mwenye nyumba, sio mwenye nyumba.
Unataka uhamie humu? Unataka uhamie humu ndani?
Maji na mwaga mpaka nje maji.
Eh?
Ina maana kodi tunayokulipa wewe uliziki nayo.
Ah, yeye mtu leo nipige deki.
Au tena utakapiga deki mtu aliyekufa huko?
Jana, jana.
Ah, nafunga choo.
Jana, sikiliza.
Eh?
Hivi ipo siku atatuambia tusafishe kwake.
Mzee anataka vibaya bwana huyu.
Mimi nakwambia. Jinga.
Ah.
Umeelewa eh?
Eh.
Anataka vibaya mzee bwana huyu.
Unaweza kama baba mimi eh?
Eh.
Yaani hii nyumba yake kwa kujenga na hela zake za nani za nini walolipa mikopo juzi juzi hapo.
Eh. Hai.
Haya matusi sasa.
Mimi nakwambia.
Anamtawala vibaya huyo.
Eh, utawala gani, utawala gani?
Anamtawala vibaya.
Yesu
Eh, naomba niingie. Naomba niingie. Basi rudishie bibi yangu.
Unajua mashahara anafunga kwa huyu juu mzee huyu hazimtoshi huyu.
Eh? Afu unajua ana msimamo, ana msimamo wa kijinga.
nafunga afu nafungua natupa.
Eh? Jirani. Hayashuki jirani.
Na nakwambia nafungua unatupilia mbali.
Ah.
Eh, potelea mbali.
Una maana gani sasa?
Sasa tunakaa. Mtu
Hauna maana gani kutupa funguo na maana mimi tumbo likinishika?
tafuteni mfuko wa rambo, mna kwa nini unaweka unateremsha mzigo, unafunga funga na unaenda kazini.
Afu unajua mimi sikuelewi. Ndio maana
Sawa.
Utemi utemi.
wanasema hivi.
Ah.
Ndio maana wanasema hivi, mtu akizeeka anarudi utoto. Haya poa, poa.
Asante sana, asante sana.
Na asanteni sana.
Kaeni kwa kaeni kwa amani.
Asante sana. Eh.
Jirani, nimekuwahi jirani.
Haina shida, haina shida.
Jirani nimekuwahi.
Acha kashfa, acha kashfa.
Na tena kupishana.
Acha kashfa, acha kashfa.
Jirani.
Kama jana mmerudi na mademu wenu kila mmoja anateremsha mzigo, mimi napiga deki. Yule mwaka akaenda chooni mara hizi sio alikuwa
Haya poa, poa, haina noma.
nendeni.
Poa.
Tumemaliza basi mzee.
Poa.
Usichonge sana.
Poa.
Nimefunga choo sasa tuone tukaeni hivi.
Tumekomoana.
Achana nao mzee.
Twende. Kina baba. Kina baba. Eh baba eh. Ah. Nimefungua alafu sasa ndio mambo yanakuja. Vijana eh. Vijana. Hebu njoo.
Eh?
Nasema hivi, hebu kwa kutana ule funguo jamani. Nendeni kule nyuma.
Baba kazi na chote tena naendeleza.
Ah, katafute funguo mimi nimeshika.
Eh?
Katafute funguo hapa kule nyuma, kule nyumba ya pili kwa katika hapa.
Ah, yamegonga hodi. Ah, nipotezee. Wewe ulikuwa unapoyafanya ulifikiri mazuri, unafikiri tunapenda.
Nini? Mwenye nyumba? Mwenye nyumba?
Mwenye nyumba kalibananga dogo.
Eh.
Mzee katupa funguo hapo tumbo limemrudia mwenyewe.
Eh.
Kaeka pini kodi alafu kashindwa kutoa.
Safi.
Kuna makande kwenye.
Safi. Safi.
Wewe.
Kajitia losi mwenyewe. Mimi najulikana jana nimeuma jisaidia bure. Haya, haya. Haya, haya. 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 Haya, haya.
Yo! Machiri. Nimeyajoka. Kucheza kindaipona mwanatu Swahilini mwana ndinoma. Mwanangu anapingana na vijana usiku na mchana kila kukicha. Vita kama tisa mara tisa. Ah, hip hop kama una pumzi. Nusu kujinyea, nusu kujikojohea. Hip hop noma.
Wewe Gondo.
Ah, wewe.
Gongole. Gondo.
Bwana Kombo.
Eh.
Kombo kinduku.
Rais wa kucheza.
Kombo mjahuo.
Wewe.
Eh bwana.
Wewe siku hizi umekuwa kama wale wacheza hip hop wale wanaimba wale. Ya.
Ah.
Ya. 1 2 3 4 10 12 40 44.
Sema
Kama kina Lil Wayne.
baada ya 40 hitima. Wewe.
Kama Lil Wayne ile unafanya mambo kama ile Lil Wayne.
Liliweni.
Eh.
Amiliweni wa mzee Amili fundi landa.
Yule si Muislamu yule Lil Wayne.
Ah, umembadilisha wewe.
Eh. Ah, yule imebadilisha mimi Uislamu. Ndio ile jina yake alikuwa anatambulisha.
Si mmebadilisha jina.
Sasa Gondo, wewe unafoona hii mwili yangu.
Ah.
Si mtu mwembamba.
Ah. Ah.
Unaona mimi naweza kurusha ngumi?
Wewe si kimbahumbau kweli.
Kimbaumbau, siwezi kupigana mimi Omela Kijaluo Dongo.
Ah. Ah.
Siwezi kupiga mtu ngumi. Kwa hiyo wewe kama ukinichokosha mimi najua cha kukufanya wewe, sikupigi ngumi kwa sababu siwezi.
Kweli. Ah. Ah.
Sasa ile kitu ambayo iko imefanya mwenzako.
Nani?
Rafiki yako hii.
Rafiki yangu ndani.
Wewe rafiki yako hii Mwanawane.
Mwanawane.
Sasa
We Kombo Kinduku, umemfanya nini Mwanawane?
yule Mwanawane si aliona mimi na faidi mke yangu ile sana.
Eh. Eh.
Wewe ile mwanamke mimi nilikuwa mwanamke yangu mwenyewe ile.
Eh.
Ile mwanamke alikuwa anasema kwamba yuko tayari kwenda hata huko Kisumu.
Na to Kisumu mngeenda naye hata kimaziwa, iwe maziwa mtindi au fresh mngeenda naye tu. Ngwangwa.
Ngwangwale.
Eh.
Sasa akachukua mke yangu akaanza kunilaki naye na kwenda kwa huko kwa baa kubwa kubwa.
Njaa.
Iko na peti peti. Na kwenda kwa baa kubwa huko.
Eh, analima tu, analima tu.
Anasema eti anakwenda kula bata.
Eh.
Na mke yangu sasa nyumbani pale maelewano hakuna, nikasema huyu subiri.
Eh. Eh.
Sikumpiga ngumi, sikuchukua jiwe kupiga, sikuchoma kisu, kitu kubwa ambaye amefanya mimi.
Ah. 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 Umemfanyia nini? Maana nyinyi waja huo mnaomba nyinyi.
Mimi hapa yule mtoto nimefanya
Eh. Au umemhoga.
Wewe.
Nimepiga hikuu hapo.
Sikia.
Eh.
Wewe hapo kumbe ulikuwa unafaa kuwa mganga.
Eh. Kweli eh? Eh.
Kwa sababu umeotea ile kitu ambayo amefanya Mwanawane.
Eh.
Sasa hii
Eh. Nini?
sasa Mwanawane
Eh, kwa hiyo wewe umemhoga Mwanawane kisa mwanamke kweli wewe Kombo wewe mbona sikuzami?
nimetandika mwanamke kitu cha naniu.
Eh.
Mwanamke ile mimi nimetoa mbali na nataka kwenda naye Kisumu kule Yala kumpelekea mchao tena.
Ah. Ah.
Mimi kibaka.
Da. Kombo wewe mbaya sana.
Mimi mbaya iko nachezea.
Kombo wewe. Ah.
Mwanawane mekula kwake Mwanawane Mwanawane mekula kwake Mwanawane.
Nimekula kwake. Nimeshiba kwako.
Mwanawane Mwanawane.
Ah. Ah. Nimekula kwake. Ah.
Bye.
Ah. Ah. Kombo bwana da. Aisha noma mwanangu. Ah, mwanangu unamloga mwanaume mwenzio kisa mwanamke katwa na kenyewe sasa hivi. Hawasomeki wanawake michahuko kishenzi. Unakutana na mwanamke anaweza kuwa na mabwana kama 20 kawapanga kama nyororo ya kuvutia magari, alafu unamloga mwanaume mwenzio kweli. Labda mwanamke wako ndo kamkubalia wewe. Da. Jembe langu mwanani da. Ah. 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 Ndo huyo macho yangu. Ah, Mwanawane. Jembe hilo.
Niambie ndugu yangu.
Shwari bwana, kwema.
Swali.
Sasa hivi sio huko bwana. Watu watajua unanibambia bure bwana, watajua labda mambo fulani nini bwana, sogea. Ah, vipi bwana?
Nakubambia nini? Nakubambia nini?
Hati naheshimiana bwana. Ah, hudi kidogo huko.
Kivipi sasa? Mimi sinakupa salamu tu nyingi.
Ah, kwa salamu tu baba, hamna matatizo si. Salamu tunasamiana safi, hamna mbui.
Vipi? Za siku ndugu yangu.
Ah, Msomali eh?
Za siku.
Asiku kiunoni mwako naziona.
Ah, sasa hayo majungu.
Bwana. Wewe nini unachukua mazoezi ya dansi nini?
Sasa huo umbea.
Eh?
Huo umbea.
Ayaisha.
Hapo haufanani.
Kwa nini?
Haufanani na umbea.
Kivipi?
Jinsi ulivyo haufanani kabisa.
Ah, lakini huo ndo wanaume mwanane. Kwa hivi mwanaume atakiwa uwe nganga, uwe hivi mwanaume wakati wote.
Eh.
Japokuwa umepata bila kutegemea, lakini
Wewe unaona mazuri.
kwako mazuri kwa sababu fundisho.
Kwako.
Mabaya kwa sababu itakuwa hasara. Mwanaume nitembea hivyo itakuwa hamna noma mwanangu.
Kwa hayo ndio uliyoyaona kuliko salamu.
Hamna.
Eh.
Akiachana na hayo, huo msalaba wako huo. Huo msalaba wako. Ila nimepata taarifa zako bwana. Kombo ameniambia bwana.
Eh.
Ndo mwisho wake hivyo.
Kombo ndo nani? Kombo ndo yupi?
Ah, najua lazima humsahau kwa aliyokufanyia.
Kafanya nini? Kafanya nini unaona wewe? Ah, maisha tu. Alafu kama unakuja kwa swala umbea, sio maisha.
Ah. Haya aishe bwana.
Ah, kwani nimemfanya nini?
Basi. Hamna kitu, hamna kitu.
Nimemfanya nini?
Mwanaume siku zote anatakiwa uwe hivi.
Unaona?
Huo ndo wanaume. Huo ndo wanaume, ila ndo ukwani hauendi hapo.
Umbea utakushinda, umbea utakushinda. Umbea wako utakushinda.
Sasa hivi angekufanya kolomelo lifanye hivyo ingekuwaje?
Ningemeza mate.
Ah. Bwana, bora mtu akuloge ufe kuliko mtu akuoge. Unanetaneta kiuno tu. Mwanaume, hivi wewe ukwani utaenda kweli kwa design hiyo?
Yaani kwani sijaumbwa?
Oh, mwanangu. Namna ile hata kama hujaenda kufanya show watu wanakutunza tu. Hata ukikaa kwako watu wanakutunza tu. Maana viuno muda wote. Wewe ukikaa tu mtaani namna hii pap pap, wakipita wasanii wakikuona wenyewe wanakwambia bwana njoo pale.
Utakuta pale kuna bendi tunakuita pale. Du, ndio ungekuwa mpiga daku pesa unakuwa kinyago.
Wewe hiyo gari iko naenda wapi? Ah. Uko Shipiti kuna kupitia kwa Mtogale. Shimu mpya napitia kwa Mtogale kwa Yesu Yesu kupita na gari ya kwenda Ubungo. Wewe dereva wa bodaboda, siku nyingine mimi naisha nikaa mteja wako, leo ni mteja mwingine.
Baza. Kubwa. Baza. Samani.
Unasemaje?
Samani.
Eh?
Habari yako?
Ah, safi tu.
Safi mzima.
Ni mzima kwani nimekufa hapa? Ni mzima.
Hujafa. Naamini hivyo. Sasa kuna kitu kimoja Unajua wewe ulivyo, huitakiwi kwenda kwenye gari afu ukawa umeikalia.
Ni kitu gani? Nimefanyaje?
Umeikalia.
Sikuelewi maneno yako, mbona unazunguka zunguka?
Ukawa umeikalia.
Nini tena?
Hamna, mimi nilikuwa naomba nikubandue.
Unasemaje?
Nikubandue.
Wewe unifanyaje?
Nikubandue.
Mimi?
Nikubandue.
Nini? Wewe unanitukana mimi?
No.
Unasemaje?
Hapana, sio kutukana bwana. Hiyo.
Wewe unasemaje?
Oja. Nataka nikubandue.
Ufanyaje?
Samahani, nikubandue. Sio ugomvi kakaangu.
Unasemaje?
Sio ugomvi.
Unasemaje?
Kwa sababu tu wewe ni mtu mwenye heshima zako.
Unasemaje? Mimi unanitukana?
Bwana.
Unanitusi mimi?
Nataka nikubandue.
Hivi wewe umelogwa?
Hamna.
Umelogwa?
Hamna.
Yaani unaniona mimi nipo na mambo yangu, unanitusi mimi? Unanitusi?
Oja.
Ehe.
Mimi yani kusema mimi kubandua ina maana kuna bigijii.
Ehe. Ah. Hayo ndio maneno ya kusema. Lakini wewe ni kubandue, ni kubandue, nibandue nini?
Hamna.
Ungeniambia bwana mzee, una bigijio hapo, naomba niitoe. Lakini vijana nyinyi misemo yenu, yani ulikosentoa sehemu moja, umenipeleka sehemu nyingine.
Fikira.
Fikira. Na hivi jinsi unavyofanya hivyo, au kuniambia nikubandue, mimi nikasi nyingine kabisa.
Fikira.
Ukaona nibipu kabisa.
Nimelogwa.
Umelogwa? Ah, alikuloga kafa. Cha msingi nenda kwa mganga.
Alikufa. Yupo.
Hayupo.
Yupo.
Nenda kwa mganga, tatizo inatoka hilo.
Inatoka.
Waganga hapo wengi tu.
Kweli?
Nenda kwa Manyaunyau, nenda kwa Mtambana Mungu, nenda kwa Dr. Tondo, nenda kwa Dr. Mango. Wote. Wewe nenda kwa waganga wote. Misemo yenu vijana mbadilishe misemo.
Mafikira yenu
Sio wewe, vijana wengi sana misemo yao, wengi sana hapa.
Kama imeuma.
Imeuma eh? Nyimbo hiyo, roho inauma, nikikuchoma mimi utauma.
Alo yako nyeupe.
Ya kijivujivu.
Haya.
Ah, toa toa.
Okay, kumbe.
Ah, nashukuru sana. Mungu niambia tu mzee una bigijii niitoe hapo.
Haya.
Wewe uniambia nikubandue, ukanihamisha fikra. Siku nyingine usirudie mambo kama hayo bwana. Sawa eh? Ah, sawa eh? Mimi napanda gari hapo. Ah, kumbe lori. Nijua haisi.
Haya.
Bwana vipi bwana?
Samahani.
Sasa nikukute kule. Bwana nikukute kule. Kama kawaida. Hamna wasiwasi. Haya. Gari yangu ile. Naambia itahesabu baadaye. Hesabu. Ah. Aibu nimevua shati mtu mzima naumbuka na kitambi changu.
Hamna, wewe mwenyewe ukorofi wako tu wewe.
Ah, unajua nyinyi vijana bwana muwe na maneno ya kistaarabu.
Kwa nini?
Unajua unapomwambia mtu nikubandue, mtu anahamisha hisia zake kutoka katika moja kwenda katika mbili.
Kwa sababu gani?
Wewe hilo neno unalionaje?
Sema umeogopa kutokana na kilema changu.
Na hivyo yani nakwambia kitu kimoja. Yaani sio mimi mtu yoyote. Yaani unavyofanya eti nikubandue. Nikubandue. Yaani unanifanyia hivi mimi. Nikahisi huyo jamaa ananibipu, anamaanisha nini? Kwa sababu hebu pata picha. Eti nikubandue. Nikubandue. Mimi nitaonaje? Nitahisije?
Hamna, haya ni maisha yangu binafsi.
Haya bwana. Mimi nachukua gari ya Vingunguti hapa.
Maisha yangu binafsi. Nimelogwa kaka.
Umelogwa?
Nimelogwa.
Nenda kwa mganga.
Simuoni.
Muone? Mimi mwenyewe mganga sema sipo kilingeni.
Eti Haya baba.
Haya bwana.
Maisha kupigwa nimepigwa. Tatizo hapa. Uja. Sasa kweli angalia, mtu ananiogopa kwa sababu ya kulogwa. Napigwa kwa sababu ya kulogwa. Maisha gani haya tunaishi?
Wewe Bogoloni, nenda Bogoloni kuta mbele hapo. Wewe Bogoloni, Bogoloni nenda koja pande. Koja Bogoloni, koja. Koja wewe Bogoloni, koja wewe. Koja mwingine oh mwana huyo huyo. Koja pale Bogoloni, Bogoloni. Just try. Sepa wewe.
Mbona tunaumizana bwana sasa? Eh?
Pumbafu.
Uoni?
Eh?
Eh? Wewe, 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 damu yangu wewe. Wewe damu yangu.
Wewe. Ah. Niliingia bila viatu, uone nimetaka bila viatu.
Kwa huku umeshusha mpaka akili.
Fresh, bila viatu. Wewe.
Eh? Umeshusha mpaka akili huku.
Nisahau viatu, kuingia na viatu uone. Yes.
Sasa mkono wangu mimi wewe nenda kama utapata funzo shauri yako.
Lazima viatu. Kumbe nimeshamaliza kazi bwana. Pumbafu.
Alafu unananilia?
Eh?
Nani?
Eh, ya. Ndio nanilia shambani. Ndio malizia
Ah, poa poa poa, nenda bwana.
Ah, poa.
No.
Baadaye.
Oh, makula mataputapu.
Eh, pumbafu.
Eh. Eh.
Ha, kumbe nimemaliza tayari kusaidia bwana. Eti nataka nielewe viatu. Pumbafu sana.
Eh.
Ah.
Ah, ah, ah. Ma. We, nyinyi we, eti. Wewe Kinyambe. Kinyambe. Hawa wagonjwa. Hawa wanafanya nini? Nafanya choo hiki cha solo. Hayo njoo, njoo, njoo.
Nini?
Nyinyi mbona mnakosa usitarabu eh?
Eh?
Nilipofanya kule mmefanya.
Nimesahau kuingia na viatu.
Umesahau kuingia na viatu wakati umeweka fungu pembeni pale lundo.
Ha,
Lile ndio
we, ding. Ni yule, ni Eric.
Haya kamuite Eric.
Eric. We, Eric.
Bo? Nyinyi mbona njoo huku njoo.
Eh?
Mbona nyinyi mnatoka usitarabu? Eh? Mbona si wasitarabu? Haya ringi ya chaoni nani?
Mimi.
Haya kuweka fungu kubwa kama lile pembeni una maana gani?
Usiseme sikiliza, ninakuuliza hivi. Fungu lile aliweka pembeni pale una maana gani?
Sikiliza, ngoja nikuulize swali. Kwa hiyo sasa hivi kuna mabadiliko ya kukojoa na kujisaidia haja kubwa.
Mimi sijui.
Mimi nimetoka kujisaidia haja ndogo.
Aliyeingia pale sasa hivi nani?
Sasa kwa hivi naingia mwenyewe. Wewe vipi?
Wewe Sambala, we njoo, njoo. Njoo huku.
Unangoyo sio?
Ha?
Una tunaitana kibabe mzee.
Usiseme tunaitana kibabe.
Tunaitana kibabe vipi sasa?
Kwa hiyo choo hiki mliki chafua ndio unaona sawa eh?
Eh?
Chooni huku ulikichafua wewe sio nsima, mtu mkubwa.
Nani kachafua chooni?
Wewe hapa.
Ha? Wewe una uhakika mimi nikamata miti nimechafua choo mimi?
Aya, nani aliweka panyenje pale? Aliweka panyenje pale nani?
Wewe mzee mpuri nini? Ha! Wewe unaona unataka useme mtu aliyefanya hivyo ni mtu wa kawaida. Yule kama na hali magogo anakula matofali wewe.
Sasa
Mapori mimi naweza kuweka kichuguu hivi.
nauliza nani aliweka pale? Nani?
Sijui sasa tuangalie kati ya watu vijana ambao tunajisaidia. Nani mwenye makengeza?
Wewe Kinyambe.
Hebu waite hawa watoto.
Muite na mwenzako Eric, njoni hapa.
Wanjani wote hapa.
Njoni.
Hamna hadabu nini? Mimi naweza kuisha vile. Mimi nimefundwa.
Jamaa tusikilizane sawa? Nyinyi mniomba msaada mkuchi itakapi kubanani ndogo itakapi kubanani kubwa nje kuchoo changu sawa? Sasa mimi kama Islamu nimekuachieni nyinyi mnafanya kazi ninayofanya nimeona. Lakini tendo la nyinyi kuweka siku kama hule panyenje. Eh? Hebu angalie huko, angalie, ona, ona.
Ha. Eti kuna taarifa mpya.
Angalia na umri.
Kuna taarifa mpya.
Huu mzigo unaenda na umri.
Kama ukitazama umri atakuwa ameshusha mwenyewe.
Umri.
Ukitazama umri umeshusha mwenyewe mzee.
Mimi ndiye nimekwenda kugundumula humo. Mimi sijafika kujisaidia nakuta mzigo kama hivi. Paka hawezi kuruka.
We.
Mbeni mnanifanyia vimbwanga kama hivi?
Ni wewe.
Eh?
Ah, sasa mzee hapa si ni watu wazima. Hatuwezi kugombana. Tuangalie nani mwenye makengeza, kwa sababu makengeza ndio anamfanya mtu anashindwa kulenga. Wewe unakimbia na makengeza, rudi hapa.
Njoo huku.
Rudi hapa. Umejigundua?
Kumbe ni wewe ulijisaidia kule.
Ha, wewe. Unaweza kusema ni mimi, mnasangizia nyinyi, mnanisangizia. Bafu.
Haya timalize hapa jama. Jama. Jama, timalize. Nyinyi si wote mnabisa mkuchi ali alibukule si hanjui.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Si ndi mnasema nyinyi ali alibukule hanmjui? Mnawauliza si ndi mnasema?
Wewe vipi? Speed dharau. Na dharau ai vipi?
Haya jama, simu hii ya nani?
Ha.
Aliacha simu hii kule ndi huyo huyo misigu aliweka panyenje. Simu hii ya nani? Wewe iko wapi simu yako?
Mimi. Nina simu mimi kweli, na simu kweli mimi. Hii hapa.
Haya bwana wewe.
My phone to me.
Bwana wewe nakuuliza usifanye kusuna hapa. Aliwa simu yako iko wapi?
Ha.
Iko wapi?
Maliza nayo.
Chepi.
Kwenye kesi yenu mko hawa wawili.
Ipo wapi?
Mko hawa wawili. Tumpeleke kwa baba yake. Yesa.
Mimi bwana wewe nimekuona kama mtu sitarabu, umeona? Nilipiona ndefu hizi zimechangolika hivi. Nikajua we bwana sitarabu.
Sasa mzee.
Usiseme sasa mzee wakati umechafula kuchoo kule. Ebo. Nyinyi eti we. Nyinyi nendeni kwanza tunamalizana naye huyu.
Malizana naye huyo.
Mzee mimi Wewe usiniite mbwege mimi.
Bwege. Bafu.
Hebu nenda baba. Baba wamewana nenda.
Ndio mazingira.
Soni yangu kuacha kilidifu pahe. Mimi yule mende alikuwa ananishawishi ananiambia bado mawili. Kila tukiangusha bado mawili. Nikaona bora nimkwepe nisije nikapata gharama ya kuangusha mawili mawili, nikaenda kuangusha moja moja pembeni pale.
Ha?
Kweli.
Sasa wewe unaogopa mende wakati mende hao wewe mwenyewe ndio unawasababisha. Eh? Sasa nakupa nakwambia hivi, watu wasisikie hapa.
Fanya pole pole.
Sawa.
Tusitiliane watu wazima mzee.
Tusitiliane hapa hapa. Nenda kaokote katafuta kiloba.
Dharura popote pale mzee wangu.
Nenda katafuta kiloba uje ujase mzigo wako uondoke nao.
Niongeze mwingine tena.
Ujase pale usowe. Nenda ukatupe kwa mfereji. Manake ule pale mfuko wa nani wa nylon utosi. Manake fungu lile hili.
Sio ya kawaida ile.
Mbona unaonekana mtu kama ulikuwa na akili lakini bule. Unaonekana kama ulisoma lakini bule.
Wewe unakwenda unakuta simu hapa, unaacha wenzako waikachi pano pa simu hivi. Wewe unaenda kukaa pembeni hivi. Ndi sawa mkubwa simu. Aya, ni sawa mimi lakini simu uipate. Sasa pwaka kachukue basi kiroba uje uzolee basi.
Nipe simu yangu sasa.
Hebo. Nyinyi naleta mchezo mvio vya watu. Mnajua gharama nilitoa mimi huku. Ufanye haraka uje na kiroba.
Basi wewe chochote chako utatoa mwenyewe.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Unasemaje?